Okello kina Depo.
Wapi?
Mashangazi kesho naye wanatoka.
Hayo mimi hayanihusu. Hayo mimi hayanihusu.
Kwamba si hawawezi kupiga pasi kama Simba.
Pasi ukiangalia hutakiwi kuumiza sana kichwa. Kuna kukimbizana na kupiga pasi. Kuna kupiga pasi na kuna kupasiana pasi. Simba Sports tunapiga pasi. Yaani pasi unahesabu.
Asante sana, asante sana.
Wana Simba leo tumetoka hapa. Yani pamoja na matokeo yote yale uwezo kamili kama Simba hii sisi ndio tuko mwisho kwenye mkia. Na kwa nini tuko mwisho kwenye mkia? Kile kikosi tulichoanza nacho katika mashindano ya kimataifa ndicho kilichotufelisha. Lakini hao tuliokuwa nao kuanzia dirisha dogo mechi zote tatu. Unaona pira letu limerudi. Pira letu limerudi. Leo kwa mfano ukiangalia pira tulopiga leo, pira Zuku Mselebe ndo wana Simba wote tumeenjoy leo, tumefurahi.
Sema baba.
Tumeenjoy, tumefurahi. Yaani wana Simba leo tumetoka uwanjani wote tumefarijika, tumefurahi.
Sema baba.
Na mimi kwa kifupi, mashabiki wenzangu wa Simba leo walikuja hapa uwanjani kweli ndio wenye Simba yao.
Kesho naye linakufa jitu.
Wamekuja mwanzo mwisho. Tumeanza pamoja kimataifa na tumemaliza pamoja kimataifa. Yaani kafu wenyewe sasa hivi hawaamini kama kweli Simba hii inatoka. Hivi wanahangaika, wanalazimisha tuingie kwenye best loser, hatutaki sisi hadi mwakani. Best loser hatuitaki.
Sema baba.
Kwa boli tuliopiga Simba Sports. Wana Simba tuna enjoy, wana Simba tuna fly. Hiyo ndio Simba ambayo mimi nilikuwa naitaka.
Ukitazama pia pointi 5 ambazo mmezipata katika mashindano haya na mnaaga, na upande wa pili walikuwa wanazungumzia zaidi kwamba hamwezi kupata hata pointi 5. Nini furaha kiasi gani wanasimba ambao mnao, na nini ambacho ungependa pia kuwasihi wale ambao walishawakatia nyinyi tamaa, ikiwa tayari mlicheza michezo mitatu mkiwa hamna pointi hata moja, leo mnamaliza mnahitimisha na mna pointi 5 sasa hivi?
Kwa kifupi utakiwi kwenye mchezo wa mpira utakiwi kumkatia mtu tamaa. Simba Sports ukiangalia timu yetu kilichotufelisha nafikiri dirisha dogo kilileta majibu. Na kama kwa mfano ingekuwa sasa hivi ndio tuanze haya mashindano ya kimataifa, sisi tungeongoza kundi na kila mechi tungepata alama tatu. Kila mechi tungepata alama tatu. Kikosi chetu nia inayo, uwezo unao na sababu tunayo. Kwa nini nasema hivyo? Unajua mtu anapokuambia kwamba Simba tuna pointi 5, unaangalia kilichokuwa kinasababisha nini? Asilimia kubwa wachezaji wetu wale tulioanza nao walikuwa hatupeleki mbele, walikuwa wanaturudisha nyuma. Kwa hiyo katika lile dirisha ambalo tulikuwa tumewaleta wachezaji wetu, asilimia kubwa tulifeli pale kwa kifupi. Lakini dirisha dogo tumeleta mashine, ndio hizo ulizoona mechi 4 tulizocheza cheza nao za ligi pamoja na za kimataifa. Unaona kuna kitu ambacho kilichobadilika, na hata wana Simba leo wamefurahi wote tuliotoka hapo uwanjani.
Tuna furaha mpaka tunataka kuzimia.
Tumefurahi, yani tumefurahi, yani kumwambia mwana Simba mmetolewa, mko sio nafasi ya mwisho, anakucheka. Anajua wale waliotufikisha pale sasa hivi asilimia kubwa hawapo. Ukipiga hesabu wale hawafiki hata watano katika kikosi chetu cha Simba Sports kinachoanza. Ndio maana wana Simba wote wanahamu kwamba bwana tarehe 1 lini tunakutana na ulini. Watu wana hamu.
Kuna comment ambazo zinahusiana na tarehe 1 kwamba kusogezwa au kuulizwa zaidi.
Watu wana hamu. Na hivi nashukuru hapa kutakuwa kuna mashindano sio ya Qur'ani. Uwanja utakuwa uko safi. Uwanja una mambo mengi. Watu wana hamu. Watu tuna hamu.
Kwamba pia mashindano ya Qur'ani kwamba yanasafisha uwanja wa Mkapa.
Ndio maana yake kwamba ulipige si ugonge gonge nguzo. Hakuna.
Mbona kama kuna mtu unamzungumzia?
Umesema wewe, mimi sijasema hivyo. Hiyo umesema wewe. Mimi najipa confidence ya kuongea kutokana na kikosi nilichokuwa nacho bro. Yule Ruhemba ukiangalia uchezaji wake, hata kama wewe kipofu anaweza akakupasia pasi na ukamrudishia vizuri na ukaondoka kama kawaida. Timu ina vitu vyote sasa hivi. Timu ina ball balance, timu ina ball control, timu ina ball brain, timu ina ball food, yani timu ina vitu vyote. Wachezaji wana vitu vyote ambavyo wana Simba tunavyovitaka. Wanagongana kwa wakati sahihi, wanapambana kwa wakati sahihi, wanatafuta nafasi kwa wakati sahihi. Alikopo nje mtamu, alikopo ndani mtamu. Hiyo ndo Simba bro. Tuna enjoy wana Simba.
Wanakwambia uzalendo kwanza. Huenda kesho tukaona wana Simba mkimshangilia mtani wenu.
Mimi kimataifa na kuaga nao, lakini hii bani yani kosa Mungu kosa.
Uzalendo hamna?
Umesema wewe.
Hatulali leo, tunaomba mabaya.
Bani yani kosa Mungu kosa.